Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mnamo mwaka 1983, mtazamaji, kipindi hicho Simba na Yanga wakiendelea na utani wao, kwani utani haujaanza jana wala juzi, ni miaka takriban 60 au 70 iliyopita. Mwaka huo ambapo Simba alienda kufanya mapumziko yake nchini Brazil kwa mwezi mmoja au siku 40, mwezi mmoja na siku 10 kwa ajili ya maandalizi ya kucheza na Yanga. Unaambiwa Sambaloketu halijaanza leo. Sambaloketu ilikuwa muda mrefu, na kipindi hicho Simba anakwenda Brazil ili kujiandaa kucheza na Yanga, na baada ya kurudi ilikuwa ni Aprili 16 hapo katika uwanja wa Uhuru, mnyama akapigwa kichapo cha mabao 3-1. Hakuamini macho yake. Lakini hiyo ni historia mtazamaji, takriban miaka karibia 30 au 40 sasa historia imejirudia tena. Leo ni Aprili 16, mchezo ni kati ya Simba na Yanga zikiunguruma hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Furaha Mimosa. Nyuma ya kamera ni Myaudi Poison Kani ananifanya nionekane kama hivi. Kikubwa ni mchezo, na ukiangalia timu zote mbili zikicheza au zikiwa na katika hali nzuri, huku Fiston Kalala Mayele kinara wa mabao NBC akiwa na mabao 16 na huku Jean Baleke naye akija akiwa wa moto kabisa. Mtazamaji, leo ni siku ya dabi, dabi ya Kariakoo, dabi namba 3 kwa ukubwa Afrika, ikianziwa na Al Hilal na Zamalek wakifuatiwa Sandawe na Mamelodi Sundowns dhidi ya Orlando Pirates, na hii ni dabi ya Yanga na Simba, dabi kubwa namba 1 ya Afrika Mashariki na Kati, namba 3 kwa ajili ya Afrika. Leo macho ya Afrika nzima na dunia kwa ujumla wakiangalia Simba na Yanga. Sisi ni J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa michezo na burudani. Mchezo wa mwisho ilitoka sare bao 1-1. Bao la kwanza la Simba lilifungwa na Augustine Okrah, Okra Magic akimpiga tobo Djigui Diarra, wakafunga bao swafi kabisa. Kabla ya kuisha kwa kipindi cha kwanza, Stefan Magician Aziz Ki, mchezaji ambaye alitambulishwa saa 9 za usiku, akasababisha na mashuti yake yale ya mwanaukome. Wenyewe Wazaramu tunakwambia shuti la mwanaukome, anamtungua Aishi Salum Manula dakika 45 kwenda 46, na Yanga anasawazisha kwa goli amazing kabisa, na mchezo ukaisha hivyo kwa bao 1-1, wakagawana points. Lakini leo wenyewe watabiri wanakwambia leo hakuna sare, leo lazima mtu afe. Mtazamaji, kikubwa ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok at J&R Mtita TV. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hawa ni shule ya bweni kwa watoto wa kiume, inapatikana kule Kibaha mkoani Pwani, na inatoa masomo kwa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, bila kusahau katika michepuo science, arts, yani sanaa pamoja na biashara, na masomo mengine ya ziada ikiwemo michezo na mifugo mbalimbali. KD's Car Accessory, tunaelekea katika msimu wa sikukuu Eid el-Fitri kwa ndugu wa Islamu. Ukitaka gari lako lidamshi na liwe na mziki swafi kabisa, watafute KD's Car Accessory, watakufanyia kazi hiyo. Mtazamaji, pia Tanville Hotel, kama tunavyosema kwamba sikukuu inakaribia, wapi utaenda kula bata wewe na familia yako? Tanville Hotel wapo kwa ajili yako. Hoteli safi kabisa, chakula, makazi, mavazi na marazi, kila kitu sisi tuko kwa ajili yako. Tunapatikana pale Mikwambe Kigamboni. Mtazamaji, basi endelea kutufuatilia Enjoy Soka, tutakujuza kila kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mzima, salama, niko poa, asante.
Swalama, uko poa? Umependeza. Angalia, unaitwa nani bwana?
Naitwa Kayuga Dickson, mwananchi.
Mwananchi. Vipi leo?
Leo lazima tutoke, ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Ndio.
Lakini umeona mwenzio mtani jinsi alivyojipanga.
Kajipanga kuingia uwanjani, ila sisi tumejipanga kushinda kwa magoli ya leo.
Kwani leo sare ipo?
Sare hapana, lakini lazima tushinde goli 2-0.
Goli 2-2, wakati Jean Baleke amesema anaisubiri dabi kwa upana wake.
Anaisubiri dabi kwa upana wake kuangalia tu uwanja jinsi ulivyojaa, ila Sisi wenyewe wana Yanga tuna uhakika 100%, tunabeba kombe na tunampiga mtani.
Kwa nini nyinyi Yanga mnajiamini sana katika mechi hii?
Tunajiamini kwa sababu tuna wachezaji wengi. Wenzetu tuna wachezaji wazee. Ukiangalia pale kuna John Bocco. Yaani wako wazee wengi sana. Lakini sisi tuna wazawa, afu tuna wajane waliokuja, tuna vijana. Yaani tunajua, yani mimi mwenyewe hata kama sio kocha lakini najua nimweke nani, nimtoe nani. Najiamini miaka 100 yani.
Kwani mchezaji mzee anakuwaje?
Mchezaji mzee ni yule asiyofikiria, yani kwamba akipata mpira goli liko wapi, hajui kwamba apige wapi apige wapi. Ile tuna Mayele pale. Sawa, Mayele ni mkubwa kwa Baleke, lakini Baleke hana ujanja huo wa kumpitia Mayele. Sisi tunatetema leo.
Hebu nipe tofauti ya Baleke na Mayele.
Mayele akipata mpira akiwa golini, lazima angalie engo, golikipa kakaeje, anafunga goli gumu. Lakini ukiangalia Baleke ndio ile kwamba yeye akipata mpira imadi apige mbele. Akipiga kwamba ikitokea goli ndio hivyo anashangilia. Leo hii mtu sina Mayele tuna miaka naye, tuna miaka miwili. Baleke amekuja kwa mkopo kwa kwenye upande wa Simba. Leo anakusimbia oh, Baleke na Mayele, Baleke yuko vizuri. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Si Mayele tunamjua miaka 100. Leo lazima ateteme. Na ikitokea faulu Aziz Ki lazima anyooshe.
Aziz Ki yale mashuti yake anakuwaje yale?
Yaani yule akikupigia shuti na maana ukitema lazima udondoke chini, ni kona. Kama sio kona lazima utemee ndani.
Unatamani leo kocha amwalike Aziz Ki Stefan, amweke katika kikosi?
Aziz Ki lazima aingie, hata kama akitokea sababu lazima aingie ndani, anyoshe mguu wake kama kawaida. Ni lazima apandishe pensi. Au kuna mtu asiyomjua Aziz Ki? Lazima apandishe pensi, anyoshe. Mpaka leo nimepandisha pensi.
Kama cha kwako.
Kigingi kama hivi mnavyokiona. Au natanganya?
Nawe kama Aziz Ki.
Na kama Aziz Ki yani. Sijaje na suruali, nimekuja na pensi. Yaani mkitoa faulo tu ana Simba mmeumia.
Wala Simba akitoa faulo?
Wameumia. Yaani lazima waumie. Sio amekuja amepaka rangi hapa. Sisi sio mama, lakini sisi tumekuja kikazi zaidi. Tumepiga pensi. Lazima tuteteme.
Kwani lazima faulo apige Aziz Ki?
Tunao wengi wapiga faulo. Tuna Juma Shabani. Umeona? Lazima akunyooshe. Yule pale anapiga mkunjuo. Ila Aziz Ki akipata faulo, akinyoosha kanyoosha. Yaani ukitema kona, ukifeli golini.
Aziz Ki.
Aziz Ki huyo.
Unamtabiria nini siku ya leo ya dabi? Atafanya kama alichofanya siku dabi la
Lazima leo Aziz Ki apige moja, Mayele apige moja.
pili.
Wanaebisha watasema tuko uwanjani.
Clean sheet.
Lazima itokee.
Umetisha.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.